Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Sasa nataka nijue maisha ya Kidava alivyomaliza la saba, alikuwa anaishije na mama, tuanzie hapo.
Mama mzazi.
Si ulikuwa unakaa na mama yako?
Nilikuwa nakaa na mama mzazi.
Baba si amekimbia ameenda kwa mama mkubwa. Umemaliza la saba, uko nyumbani unafanya nini na mama? Tunaanzia hapo Mwakidava.
Sasa hapa mimi mama mzazi wangu tulikuwa nakaa na mama mzazi, nikaanza kufanya nini? Kupasua mbao.
Hapa hapa. Mbao unapasua za kwako au za watu?
Kupasua mbao za watu. Kwa napasua kibarua.
Kibarua. Nifundishe labda kwenye kibarua unapasua za shilingi ngapi? Uipa tandauli
Ubao mmoja ilikuwa 200, 4 hiyo 14, alafu 16 ilikuwa 300.
200.
Tulikuwa napasua hizo hizo kibarua.
Ilikuwa inatusaidia.
Yani ilikuwa kwa muda ule ilikuwa inasaidia kidogo kidogo hivyo hivyo.
Unakumbuka ulikuwa unapasua mbao za nani?
Za ilikuwa tunaongea naye pale yule ya kumsalimiana yule.
Yule jamaa yule. Anaitwa nani yule?
James.
James. Ndio alikuwa na misitu au?
Yani yeye na tulikuwa na mimi na yeye tulikuwa ndio mafundi.
Aha, mnasaidiana.
Kwa kuna mabosi wetu.
Okay. Ilienda kwa muda gani hiyo kazi, ilitusaidia nini?
Kwa kweli ile kazi mimi nilianza shule nilimaliza 2003. Alafu ile kazi nikaanza 2004. Na 4 mpaka na 5 mwisho. Basi macho kaanza. Sasa nilivyopasua 2004 na 5 nikawa nanunua misitu ya kwangu. Kwamba sasa nije niingie kwenye misitu ya kwangu. Ndio mzee wangu akaniambia hivi, bwana naomba na mimi uje nisaidie kazi ya kupasua. Nikasema
Kwani Godi, ulivyopasua ule mwaka mmoja ulipata hela ya kununua misitu kweli? Ulipata hela ya kununua shamba?
ninunua miti.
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 Hela ilitoka kwenye ile uliokuwa unafanya kibarua. Unakumbuka ulikuwa kama na shilingi ngapi na ukaenda kununua miti ya shilingi ngapi Mwakidava?
Kipindi hicho mti mmoja ilikuwa 500, 1000. Kwa hiyo nilikuwa nimenunua miti kama 100 hivi.
100. Okay, tuendelee.
Sasa mzee wangu akasema niende nikamsaidia, nikasema mzee ngoja basi mimi mwenzio nimalizie kazi ya watu hii imebaki wiki moja. Nimalizie alafu nifanye nini? Nije nikusaidie. Nilivyomaliza tu
Wewe ulikuwa kijiji gani, mzee yuko kijiji gani?
hapa hapa kijiji hiki nilikuwa nakaa hapa hapa.
Aha, na hizo mbao ulikuwa unafanyia hapa hapa. Kwa hiyo mzee akasema bwana, nataka uache hicho kibarua uje ufanye kazi zangu. Si ndio maana yake au sijaelewa? Ukamwambiaje?
Nikamwambia basi ngoja mimi nimalizie kazi ya watu hii imebaki wiki moja alafu je nikusaidie. Akasema haya. Nilivyomaliza wiki ile nikaenda, akasema mimi sasa hivi sina nafasi. Nilivyomwambia yeye akasema hana nafasi. Akasema hivi, ila kuna miti nimeidondosha pale sehemu fulani, nenda kufanya nini? Tafuta mtu uginunulie wewe mwenyewe uende ukapasue. Nikasema haina shida mzee, labda anaweza kuwa anaongea vizuri tu. Na msemeno alikuwa nayo yeye mwenyewe, msemeno. Nikafanya nini? Nikachukua msemeno wa yeye mwenyewe. Nikasema sasa nataka nianze kwenye miti hii ya kwake yeye mwenyewe aliniuzia, alafu nikaingia kwenye misitu ya kwangu. Sasa pale nilipoingia kwenye nilipofika pale nikatafuta mfundi,
Kwanza subiri kwanza Godi. Mzee alikuuzia misitu ya shilingi ngapi?
miti ile aliniuzia ya 20,000.
20,000. Ilikuwa mingapi?
Ilikuwa kama 10.
Yaani kwamba sasa ile misitu inakuwa ya kwako au unafanyaje? Sikuelewa hapo.
Ile miti.
Baada ya kumpa 20,000 inakuwa ya kwako.
Alisema iwe ya kwangu kwa sababu yeye hana nafasi ya kupasua.
Hana muda wa kupasua. Kwa hiyo wewe ndio ukawa unaenda kuidondosha sasa.
Hana.
Siku hiyo
Ilikuwa ameshaidondosha yeye mwenyewe.
alikuwa ameshaidondosha. Hapo ukiwa unaona vizuri.
Vizuri.
Hiyo 2000 na ngapi?
Na 4.
2004. Una miaka mingapi hapo?
36.
Kipindi hicho ulikuwa na miaka mingapi hapo?
Nilikuwa na miaka 20.
20. Unaona vizuri kabisa.
Nilikuwa naona vizuri.
Hivi darasani ile la kwanza mpaka la saba hujawahi kupata matatizo ya macho?
Hamna, sijawahi.
La kwanza mpaka la saba good, hata siku moja.
Sijawahi kutokea.
Hayaumi wala chochote.
Hamna. Hajawahi kuuma hata siku moja.
Hiyo la saba ulimaliza 2000 na ngapi?
Na 3.
Na tatu. 2004 tukaingia kwenye mbao. 2005 ndio umeenda kwenye msitu wa baba sasa. Ulivyofika kwenye msitu tuanzie hapo.
Nilipofika kwenye miti ya aliyoniuzia huyo mzee wangu, basi alikuwa hajailengeta, nikailengeta mimi mwenyewe, zikatoka pinguli zile, kila mtu alikuwa anatoka pinguli labda 4 4. Basi nikakusanya siku hiyo hiyo kwamba kesho nianze kupasua.
Nilivyokusanya kesho yake, kwanza jioni hiyo hiyo nilivyokusanya zile pinguli tu. Jioni macho yakaanza kuniuma. Uma yanauma, napata tabu, napata tabu. Nikasema kwani kuna nini?
Siku hiyo hiyo
Siku hiyo hiyo alivyoniuziaga. Nikapata tabu, kwani hapa pana nini? Basi nikasema ngoja nimtafute yeye mwenyewe nimwambie kwamba mwenzio macho naona yananisumbua. Nilivyomwambia hivi, nilivyomtafuta nikampata. Nilivyomwambia
hapo yanauma, lakini hujapofoa.
Yanauma tu.
Lila la uhuru.
Basi nikamwona, nikaona yeye anafanya nini? Ninapomwambia mzee, mimi mwenzio macho yananisumbua, yeye anapita tu, hasikilizi kitu. Anapita yeye anaendaga zake. Basi kuja kufuatilia tena anakwepa tu. Anakwepa tu.
Hiyo imeenda kama siku ngapi mnakwepana?
Kama siku 4 hivi.
Unamwambia nini baba?
Kwa sasa hivi.
Kipindi hicho yani ulikuwa unamwambia nini?
Yaani nataka yani kwa maana kwamba hivi mimi mzee wangu nilikuwa nataka nimwambie kwamba mimi macho yananisumbua.
Kwa nini unamwambia mzee? Yaani nataka nijue ulipata wasiwasi na mzee kuna kinu au kwa nini?
Hamna.
Yani kwa nini ulikuwa unamwambia baba macho anauma, baba macho anauma? Kwa nini unamwambia? Ulikuwa una wasiwasi yeye amefanya kitu au?
Sikuwa sina wasiwasi. Ila nataka nimwambie kwa sababu ni mtoto wake.
Aha, kwamba we ni baba.
Nimwambie.
Anavyokimbia kimbia ulijifunza nini?
Alivyoanza kwepa, nikatuma balozi. Aenda kamwambia kwa nini namwambia mmoja mbili mwenzio macho yananisumbua alafu yeye anakwepa. Akasema hivi, nilivyotuma balozi akaenda kumuuliza, balozi akaniletea majibu kwamba amesema hivi, ameona sisi watoto kwa kiume kwake hatuna faida.
Kwa hiyo sasa ina maana hapo alikubali yeye ndo anahusika kwenye tatizo la macho au sijinguelewa?
Yaani mimi hapo sielewi alichonifanyia
Akamwambia tu balozi, watoto wa kiume kwangu hawana Ulilipokeaje hilo?
faida.
Niendelee kunisimulia.
Basi pale alivyosema hivyo, basi mimi nikafuatilia, napomwambia kwamba mzee, mimi mwenzio macho bado yanaendelea kunisumbua. Yalinisumbua kama siku 3 hivi tu basi. Yakawa yanakuja ukungu tu. Sasa basi yeye akawa hataki kunipa hela ya kuendea kwenye dawa, nikawa naanza kuhangaika mimi mwenyewe.
Mama yupo hapo.
Na mama yupo, tunahangaika na mama. Shughulika, hangaika huko.
Nataka uniambie jinsi mlivyohangaika. Mola mola, niambie tulienda hapa Edo wakatuambia hivi. Tulienda hapa Edo wakatuambia mola mola ndongele mlivyohangaika. Unakumbuka kwanza mlienda wapi?
Nilianza nienda kwa mganga.
Wapi?
Kutibiwa huko mganga kule kwa boma la ng'ombe kule. Kaonekana imeshindikana.
Mganga alituambiaje?
Aliniambia kwa sababu kulikuwa kuna jiwe lina vilingika huko machoni.
Jiwe.
Alinipa dawa ile kujifukizia likatoka.
Hilo jiwe. Kulikuwa kuna jiwe kabisa ndani ya Jiwe kubwa.
linazunguka hivi. Linavilingika. Basi alipo Yote.
Macho yote mawili au moja? Kuna jiwe ndani. Kwa hiyo huku kunakuwa kuna jiwe na huku kuna jiwe.
Ilikuwa inazunguka zunguka humo. Sasa basi Ile dawa ile
wakakufukiza. mawe yakatoka.
Ikawa baki ukungu. Sasa basi nikarudi nyumbani, kaja kukaa, nikasema ngoja niendelee tena kuhangaika mahospitali.
Hapo ulienda kwa mganga wa kwanza tu.
Wa kwanza tu.
Yeye alisema tu alifanikiwa kuyatoa yale mawe au alifanyaje?
Alifanikiwa kutoa.
Hakusema kama tumelogwa sisi au?
Hamna, alisema haya macho naona nimechezewa.
Ila hakusema umechezewa na nani. Tuendelee kidogo.
Sasa pale mimi nikaendelea kuzunguka tena mahospitali. Hospitali nikuja kwenda ya mwaka 2007 nikaenda hapa, nikaja kaenda hapo Kidabaga. Walikuja madokta kutoka mabingwa kutoka Marekani sijui ile. Wakaja pale wenzangu wakafanywa operation, tulikuwa tunasumbuliwa na macho wote. Wenzangu wote wakapona, mimi ikashindikana, wakaniambia haya macho wamenichezea. Basi mimi nikabaki hivyo hivyo.
2000 na ngapi hiyo?
Na 7. Nikaendaga kukaa.
Hapo Kidava unafanyaje? Uilima au wigo na ila mgati?
Hamna, nilikuwa na nikirudi naenda kulima shambani.
Na macho hivyo hivyo.
Nalima hivyo kwa sababu nitafanyeje na kati nikibaki tu tayari hakuna mtu wa kunisaidia kitu chochote, kwa hiyo nabaki hivi hivi nakaa hivi hivi basi.
2007 hiyo. Tuendelee.
Basi pale nikafanya nini? Nikarudi nyumbani nikakaa. Nilivyokaa kaa tena nikaja kusema ngoja niende kwenye dawa zingine kwa mganga mwingine tena. Nikajaribu huko nani huko Itimbo huko.
Itimbo Mafinga huko.
Itimbo Ndiwili pale.
Ah, hiyo Ndiwili.
Pale nikaenda kule, kaenda kujaribu Kujifukiza ile dawa ikawa inashindikana. Sasa ilivyoshindikana
Hivi hapo baba yupo asemi chochote, mama yupo, wanasemaje? Baba hasa alikuwa anasemaje kipindi ambacho uiguda?
Hasemi kitu chochote.
Anakuangalia tu.
Hasemi chochote kabisa, hasemi chochote mpaka nilipokuwa nimefanywa operation hapo Kidabaga 2007 hiyo. Maana yake nilivyokuwa nimelazwa, watu wanamwambia be, mtoto wako amelazwa huko hospitalini, ati enda visa kama pona mweyo.
He?
Anaongea hivyo.
Ati kenda visa hapo.
Ati enda visa kama pona mweyo. Niambia hivyo. Anawaambia watu hivyo.
Baada ya hapo.
Basi mimi nikaona
Kwa yule mganga kwanza akasemaje? Wa pili huyo mganga wa pili huyo.
Huyo akasema haya macho yako naona wamekuchezea. Lakini ngoja tujaribishe tuangalie kama utapona. Kaonekana kanipa zile dawa, nikaona haiwezekani, hasiponi. Nikajifukizia, nikaona haiwezekani, siponi. Sasa nikasema hapa mahali bora nifanye nini? Nirudi nyumbani tu, maana nimekuja kitupa gharama ninapoteza, yani naenda kwenye vibarua, nalima shamba, naenda kwa mtu kibarua na kalima, napata hela.
Unaenda hospitali.
Naenda kuzunguka kwenye madawa ya chenyeji chenyeji haya.
Hapo umeshakuwa uoni kabisa Kidava.
Hivyo.
Yaani tototo.
Yani kabisa.